Napenda kuchukua fursa hii kujulisha umma wa Watanzania kuwa Umoja wa Mataifa uliweka siku ya tarehe 12 mwezi Mei kuwa ni siku ya afya ya mimea duniani. Na kwa mwaka huu 2024 sisi Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania tunaazimisha siku hiyo hapa mjini Arusha katika viwanja vya makumbusho ya Azimio la Arusha vilivyoko mjini Arusha kuanzia tarehe 10 mpaka 12. Na lengo la siku hiyo ni kujulisha umma kuhusu umuhimu wa afya ya mimea, umuhimu wa kuwa na afya ya mimea, umuhimu wa kulinda afya ya mimea ili kutokomeza njaa, ili kupunguza umaskini, ili kulinda bioanuwai pamoja na mazingira, pamoja na kukuza uchumi. Unapokuwa na usimamizi mahiri wa afya ya mimea, ina maana unaenda kuongeza tija ambayo itapelekea kupungua kwa umaskini, kukua kwa uchumi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote, wadau wote, kwa maana ya wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, taasisi binafsi, wafanyakazi wa serikali, wote tukutane katika viwanja vya makumbusho ya Azimio la Arusha tuweze kuiazimisha siku hiyo. Na katika siku hiyo basi kutakuwa na wadau mbalimbali wa afya ya mimea ambao tumewaalika, wataweza kuonyesha shughuli zao zinazofanywa pamoja na mbinu mbalimbali za kuimarisha afya ya mimea. Mtaweza kujionea pale, mtaweza kujionea mbinu za kudhibiti magonjwa ya mimea, mtaweza kujionea mbinu za kudhibiti wadudu waharibifu wa mazao kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana mjini Arusha tuweze kuadhimisha kwa pamoja siku hiyo ya afya ya mimea duniani.